Yaliyopita kwenye Kiraka.
Na umejipaka madude gani?
Ninachokiona mimi sicho unachokiona wewe, mke wangu.
Ushamu unamtaka unafanya?
Na usitaki kuniambia kwamba ulilala hapa.
Ngoja tuangalie kama atafanikiwa.
Wewe unataka kunitumia mimi kama chambo wewe.
Duniani tumekuja tembea, yani ni kukaa vikao kuniongelea ulalamishi tu. Yeah, mama binti yako nimeshakuachia, ya nini sasa mje mnitoe kafara nizishi? Limekuwa tatizo shida binti yako, ndo maana shika hata ujauzito, kumbe ndo mambo yako ya uchawi. Mtaani kumzosha kwa tatizo, mama mkwe acha mambo yako, hayo ndo mambo yako ya uchawi. Tena naomba usinifunge, usinichawie, uniachilie kwa riziki zangu. Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea kiraka na mama ye kiraka.
Huyu mama mbibi huyu. Si ndio huyu huyu? Mimi naenda kumwambia huyu huyu. Niambia kuna mama kuna bibi. Naenda kumwambia huyu. Mama, shikamo.
Marahaba, karibu.
Mama samahani. Mimi naitwa Nyau. Naitwa Nyau. Shule ya msingi mimi nimesoma Jongo pale Ifakara. Nimesoma mpaka darasa la 5 nikaama pale nikahamia nani Mangula, Mwaya. Pale nimesoma mpaka darasa la 7. Nimemaliza pale nimehamia Kiberege. Pale napo nimesoma soma kidogo, nilitoka pale Kiberege pale nilipomaliza nikaenda Dar.
Huku ndo. Wewe mbona mkonyeza wewe dada? Acha maana pumbavu. Tupo kwenye matatizo. Tunamkimbia mtu mwenye sura kama futari. Wewe unaenda kumkonyeza wewe dada, umempenda nini sasa?
Kwa hiyo maana yako kuongea hivyo maana nini? Watu wasikie ama nini?
Anawezekana wewe akawa mumewe.
Hapana, mimi sio mke wangu. Nadhani na yeye ni abiria kama sisi.
Ni abiria haya. Komo.
Sawa Mzalamo, anaweza kuwa abiria kama sisi. Lakini huko tunapokwenda pengine kuna mume wake. Acha tamaa bwana, sisi tuna matatizo bwana. Umefika kijijini kwetu, twende kwa tukajipumzishe sehemu, sio kuleta tamaa ya kipumbavu.
Usafiri huo unakuja.
Haujajaa?
Hapana, naona kama vile haujajaa mke. Twende.
Pale nimesoma chuo pale, nimemaliza hadi chuo.
Nikusaidie nini?
Asante. Sasa mama, nimetumwa. Kuna kijana mmoja hivi yupo pale njiani pale. Kaniambiaje? Najikabu mwenyewe tu. Kaniambiaje? Nenda kwa nyumba ile na kutuma. Nimwambie haya. Unanituma nini? Kasema hivi. Nenda pale muulize yule mama kuna viwanja. Umndani kuna viwanja au unauza miogo labda?
Hapa hatuna biashara yoyote inayofanyika hapa.
Hii biashara imeshaanza kuingia mdudu. Mama acheki. Yuko serious. Kwa hiyo hapa mama huuzi chochote?
Hakuna biashara yoyote inayofanyika hapa.
Hicho unachokianda hapo kukitwanga hichi kisamvu mpira eh? Nyumbani kipo hicho. Tunatwanga sana hiko. Basi sawa. Mi naenda mbele huku. Ukimaliza hapo kunyanyuka ndio unatwanga twanga na nini eh? Na huku pia una eneo kubwa kweli mama.
Ah, ndio.
Huku kwenu pabaya.
Koma we. Kuna kustiri kwenye matatizo yako. Wewe umefanya mauaji, umemuua mtoto kamtia kwenye box. Najichanganya.
Mie?
Najichanganya.
Ha?
Najichanganya. Twende. Hapa ndo nilipozaliwa, twende huko. Twende bana wewe, unaongea ongea sana, unalalamika nini sasa?
Chumvi.
Tumeshafika kijijini kwetu. Twende tufike nyumbani.
Chumvi. Mimi sio mtoto mdogo.
Kumbe mtoto mzuri tu. Wewe. Mamako mkali. Sasa mimi hapa sina muda wa kupoteza. Na maharaka yangu nimetumwa. Kuna jamaa mmoja hivi mwembamba mwembamba hivi, ana virasta vimechomoza hivi juu. Yuko bondeni hapo kwenye miti mirefu hii. Kaniambia nenda kule utamuona mtoto mmoja mzuri hivi. Ndio wewe unaitwa.
Umesema ana rasta?
Mwembamba hivi. Ana afya mwenyewe yupo yupo tu. Bwana wako yule.
Yuko wapi?
Chini hapo.
Basi sawa, kamwambie nakuja sasa hivi, kuna kitu namalizia.
Haya, bwana wako.
Mimi mtu mzima na akili yangu. Sio unaenda kutafuta kama ng'ombe. Vipi bwana?
Ah, maana yake sasa pale umekaa oh, pabaya, pabaya, kwenu pazuri. Usalamoni pazuri.
Ndio pabaya, kwanza kunaonekana kuna teki hakuna, umeme hakuna. Umenifanya mimi mkataba nimeacha, bado siku kadhaa tu nimalize. Yote kwa sababu yako wewe. Wema wangu umeniponza.
Sikiliza nikwambie kitu. Mdogo wangu mimi analima mpunga huku, analima mahindi. Tutauza mpunga, utanunua bodaboda mpya. Achana mambo ya mikataba, tupo kwenye matatizo. Sura ngumu inaendelea kutufuatilia. Anadai kuna milioni 400. Tunaitoa wapi milioni 400 kwenye box?
Sawa. Huku bado kilomita ngapi?
Hapa tunatembea kama kilomita 16 tu hapa.
Huku unanibeba huku.
Nakubeba?
Yaani huku unanibeba.
Mimi mwenyewe nishachoka, unaelewa? Labda tubebane kizamzamu. Utaanza kunibeba wewe, alafu mbele nitakubeba mimi mpaka tunafika nyumbani.
Ah, kumbe kwenu mbali.
Kuna kibonde cha maji kidogo hivi tunataka tukivuke kile. Lakini hapo kuna ruba na kuna mamba. Kuwa makini, nisikilize mimi ninapokuelekeza. Ukipita pale usiete mapepe mapepe yako, ukaja ukaliwa na mamba nikapata kesi nyingine mimi. Twende.
Sasa
Anasemaje?
Ngoja kwanza, una kielele kama nini? Usiungeenda mwenyewe. Nimeenda pale. Umeona? Ikabidi nimsubiri kwa sababu nje pale kuna mbwa wamefuga mbwa wale. Mbwa mmoja alikuwa niangalia. Nikaona sio swala. Umesema mdada mwenyewe mtu mzima tu hivi eh?
Nimekwambia mdada sio mbibi. Kwa hiyo umemwambia mbibi?
Huyu mtu mzima nilimwacha kaingia ndani. Akatoka mdada mmoja mweupe mweupe mzuri mzuri mwembamba hivi.
Mrefu hivi.
Ana kiblue tick hapa. Huyu bwana nikamtonya tu. Wanaelewa. Nikamsogeza chemba. Nikamwambia bwana, kuna rasta mani pale, nywele zake zimesimama hivi. Anakuita. Kasema haya, anamalizia ndani kule alikuwa anageuza geuza pilau. Kasema anakuja.
Sasa nashukuru sana brother.
Vipi mzee?
Kama kawaida.
Shebele au sio? Mwanangu, mimi kuna watu nawatafuta. Na mara mwisho nilikuja hapa hapa kijiweni nikakabidhi mzigo wangu, lakini naweka hali ya wasiwasi sana, majamaa wamenikimbia na mzigo mpaka kule haujafika. Najaribu kujiuliza ni wapi wameenda, lakini hao majamaa wenyewe nafikiri kuelekeza unaweza ukawafahamu. Kuna mmoja na kifriji kama amekula pesa ya rambirambi, lakini kuna mmoja na jicho moja design fulani ni kama bovu. Sasa sijui kama umewaona mjomba.
Bila shaka hapo unamuongelea Chumvinyingi pamoja na mtu mfupi kama kikombe cha kahawa Kisofa. Hao watu wana siku ya tatu sasa sijawaona hapa kijiweni. Hata mimi najiuliza wapo wapi? Maana sio kawaida yao kabisa.
Sawa, ni siku chache nimwagia mzigo wangu, lakini naona bado ni shagala bagala ndombolo ya solo. Sasa ninachohitaji kujua pikipiki zao ziko wapi hapa?
Sasa mbona unauliza swali la kipuuzi sana hilo kaka?
Nashukuru sana, Mungu akubariki bro.
Haya, maliza basi mambo haya, tuondoke sasa.
Yaani bro, sijakuelewa mazingira gani?
Wewe ina maana mimi umeniagiza kule bure? Eh? Wewe unanichukuliaje? Mimi nimekwambia mimi naenda huku kwenye madili yangu na nimechelewa. Wewe uniagiza kuna ndevu zangu, wewe mwenye ndevu una. Unaniagiza mimi kule afu bure bure. Leta hela hiyo bwana.
Yaani brother, hapa nilipo hata 500 ungeniambia nisingekuwa nayo. Sina hata 500. Na ndio maana nimeomba msaada wako. Ningekuwa nataka hivyo ningemwambia mtu yote au ningeenda tu hata mimi mwenyewe. Lakini sina pesa brother. Ningekuwa hata na hela ningekupa. Najua ndio nimekutuma, nimekupotezea muda wako. Lakini mimi nashukuru sana kwa sababu umenisupport, umenisaidia. Na matatizo brother. Na mimi ni mgeni katika maeneo haya.
Kweli unaonekana pesa una, lakini mambo haya usisumbue sumbue watu wazima. Siku nyingine usirudie tena. Ndio maana minywele michafu hii. Hii. Ukinikuta tena pita hapa, usije ukaniambie mambo yako haya.
Yaani watu wawe hawapo alafu pikipiki zao ziwepo. Hiyo inawezekana kweli? Watu wakiondoka hapa huwa wanaondoka na pikipiki zao.
Basi sawa. Lakini hao majamaa mimi nawatafuta, lakini nao pia wananitafuta mimi. Kwa hiyo kama utakutana nao mwambie kwamba nilikuja kijiweni kuwaulizia.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Wale huwa ni vibarua tu, wanachukuaga pikipiki mara moja deiwaka, kisha wanazirudisha kwa bosi. Alafu kama wanakutafuta kimbia mbali, maana wale ni watu hatari sana. Ngoja nikupe kisa kidogo. Kisa kidogo. Siku moja Kisofa na Chumvinyingi walikuwa wanagombana hapa hapa kijiweni. Wakati wanagombana, bodaboda wote tulishirikiana kuwagombelezea, wakashindwa kutuelewa. Yule Chumvinyingi akakimbia nyumbani kwao, akaenda akaja na mwiko, akamkochoa Kisofa kwenye jicho, lile jicho likaanguka, ndio Kisofa akaaga chongo, alikuwa mzima. Kimbia mbali.
Kazi yako ni bodaboda, dili na bodaboda, hayo mengine haya kuhusu. Tap tap screen.
Bwana Lutoso.
Blaza Chumvinyingi. Habari yako?
Habari salama salimini yake ya Mungu.
Za huko utokako?
Huko nilipotoka salama, namshukuru Mungu, nimekuja kutembelea familia kidogo.
Umerudi tena?
Sasa nyumbani huku ndo niliposoma, nilipozaliwa, nitashindaje kuja?
Kweli mshale kwa upolini.
Chumvi. Hivi tutafika muda gani? Pale umesalimia, hapo unasalimia. Au kwenu tutafika muda gani na kuna umbali umesema?
Sasa nisisalimie mimi watu niliosoma nao. Nisisalimie watu ambao wapo katika kijiji chetu. Lazima nimsalimie. Huyu mimi nimesoma naye darasa moja. Pale nimesoma naye. Namsalimia ndugu yangu, kuna tatizo gani hapa?
Kaka.
No.
Kwa bwana huyu kuna umbali hapa au tushafika?
Hapa sio mbali.
Lakini huko mtakwenda kuna mto na mtumbwi umebaki huu. Kwa hiyo mtumie nguvu kuchanganya hiyo miguu kuwahi, maana mkichelewa sijui mtalala wapi.
Mamba
wapo.
Umesikia? Huyo mamba aliyeko pale mdogo dogo tu tunaishi naye. Alafu upande mwingine kuna mtumbwi, tunapita kwenye mtumbwi, yani kwenye maji tunapita na mtumbwi. Huyo mamba anagonga mtumbwi, hawezi kutufuata sisi. Wewe tuondoke bwana.
Wewe huo sio mto Msimbazi huo.
Pengo lako linatoa mate bwana. Usije kanilowesha kabla hujafika kwenye mto. Umeelewa eh?
Sasa
Nishakuelewa. Wewe poa basi.
Tayari sasa tuwai, tumevaa sehemu ni hiyo hiyo kugombania. Nani yenyewe mtumbwi baki mmoja, bado mnasalimiana tu, twende bana.
Yaani wewe mwanangu wewe una gubu wewe kama gubu la mke.
Tunaenda twende.
Twende.
Tagaili mimi.
We mume wangu, imewezekanaje umekuja hapo hujafika ndani? Kwa nini uko hapa?
Mimi nina maana yangu ya kukaa huku. Na sio kwamba mimi sina akili. Hebu kaa chini tuzungumze. Au sijui tunaweza tukatafuta sehemu nyingine ya kuzungumza, maana hapa naona kama sio sehemu salama.
Sehemu nyingine? Una maana gani kusema sehemu nyingine? Hapa ni kwetu, hapa ni ukoni kwako. Wewe ndio umefikia hapa na siku zote unaishi hapa. Kwa nini sasa hivi uniambia tutafute sehemu ya kuongea? Maongezi gani hayo ambayo hatuwezi kuongelea ndani?
Shami, ninachokizungumza mimi nakijua. Afu isitoshe mimi sio punguani. Nakumbuka ya kwamba mimi ni mume wako. Inapaswa unisikilize kwa kila kitu. Naomba tutafute sehemu tuzungumze.
Nalitambua hilo kwamba wewe ni mume wangu. Na ninachoshangaa, imewezekanaje unamtuma mtu aje kuniita mimi badala wewe uje nyumbani?
Hapo unaponiona nimetoka kwa mganga. Nimetoka kufanywa matibabu. Na lengo la kuja hapa nimekuja kukufuata ili na wewe uende ukatibiwe mke wangu.
Nikatibiwe?
Nilishindwa kuitafuta thamani ya X nilipokuwa niko darasani. Ndio. Lakini siwezi kushindwa kuwatafuta wapumbavu ambao wamekimbia na mzigo wangu. Sawa. Nataka wajue kwamba mimi ndio yule yule. Mtoto wa kwangu ni wa kwangu, wa mwenzangu si wa kwangu, kwa sababu mke wangu alienda leba peke yake. Au majamaa nawatafuta na ninajiuliza ni wapi wamekimbia. Bofya alafu bofya tena.
Sasa kwanza niwafahamu kwanza hao watu wenyewe kwanza.
Oh. Sawa. Kuna mmoja nafikiri ni mtoto wa ngurumo, yaani namaanisha ni chongo, lakini yuko mmoja ana kitumbo kama anajisaidia umo umo. Najiuliza ni wapi naweza nikawatafuta kwa sababu wameshanichukulia mimi za mpunga.
Basi imeisha. Hao nafahamu. Yule mwenye chongo anaitwa Kisofa na yule mwenye kitumbo kama kipipa ana chumvi nyingi. Hao mimi nawafahamu babangu. Kwanza wana sifa za utapeli hapa mjini. Kama amekutapeli na wameondoka na mzigo, hao ndo asili yao. Shanifahamu? Lakini sasa sikiliza, mimi naweza kukusaidia. Shanifahamu? Naingia zangu kijiweni pale, kuna wanangu pale wakina Sudi Kilindo wa jamaa boda boda wale. Sudi Kilindo wakina Alawi pale, wakina Alawi mapenzi wako pale kijiweni pale. Mimi nikiwakamata nikiwashika akili, dakika 2-3 tushapata watu.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni uhakika kuwapata au majamaa?
Uhakika. Shanifahamu eh? Mazari huo mzigo umenikabidhi mimi, hiyo kazi umenikabidhi mimi, lazima ipatikane ndugu yangu.
Nikatibiwe nini? Mwenzio siumwi hata kucha. Nikatibiwe kitu gani?
Mimi nilichogundua mama yako ni mshirikina. Na nilimuona akiwa anafanya ushirikina wazi wazi kabisa. Lakini pia hata hivyo humu ndani nimekutana na vitu vingi sana vya ajabu. Na ndio maana ile siku ambayo nilikwambia natoka, nilikuwa natoka naelekea kwa mganga. Lakini cha kushangaza nilimwacha hapa nyumbani. Nilipotoka nimefika kule njiani akanitokea kwa mbele. Unahisi huyu anaweza kuwa binadamu wa aina gani? Inavyoonekana kabisa mama yako anataka anitoe kafara. Hivyo mke wangu, naomba kabisa kama uko hivyo hivyo ama ukachukua nguo nyingine tuondoke, uende ukatibiwe mke wangu.
Sawa Kimoka wangu. Mimi nalitambua kwamba mamangu ni mshirikina muda mrefu sana. Ila kama unakumbuka kuna siku nilikwambia kuna jambo nataka nilifanye, ila sikukwambia ni jambo gani. Hilo jambo mimi nilichokuwa nakiwaza niteketeze vitu vyake vyote vya uchawi. Halafu ndo tuondoke, ili hata tukiondoka tunaondoka kwa amani.
Sawa mke wangu, mimi ndo maana nakupenda.
Mwanamke wangu umpe mikoba, yani nipende uwa pamoja na boga, utanisamehe. Yeah, samehe. Jamani kweli uchawi upo, kikikukuta ndo utawajua people. Yeah.
Subiri kidogo. Unajua hapa tunafika nyumbani kwetu pale.
Sasa mimi hapa nikijiangalia miguu yangu imekubali vumbi, na ukizingatia nimetoka hapa na mwaka mzima, nikirudi hivi miguu ina vumbi, inaonekana nimetoka Kilwa, sio mjini sasa.
Atakuuliza nani kama mguu una vumbi?
Yaani si watu wananijua mimi hapa kijijini. Kwa hiyo nataka nivae suruali, kuna suruali yangu humu ipo ya kijivujivu, nataka niivae ili mradi nikifika pale nionekane bisho.
Ah, wewe unabadili. Amie.
Yajayo kwenye Kiraka.
Mahindi yapo, viazi naona mshakonda, mmekuwa kama mna njiti.
Sikia nikwambie, siku ambayo umeondoka ndio siku ambayo ujauzito ulivyoingia.
Nahisi leo nitakunywa supu mie.
Sasa tukutane hapo kiutu uzima.
Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea kiraka na mama ye kiraka. Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea kiraka na mama ye kiraka. Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea kiraka na mama ye kiraka. Duniani tumekuja tembe.